Na ripoti kutokea Dodoma, na hapa tuko Chidachi, kuna bonge moja la mjengo hapa ambalo leo tumeamua tutembelee hapa. Unaambiwa mjengo huu ambao unauona una mpaka sasa takriban bilioni 1 imetembea kwenye ujenzi, lakini bado kuna ukamilishaji, kwa hiyo itazidi fedha hiyo. Na cha kushangaza si kwamba jengo hili litakuwa ni la kwanza kwa kujengwa kwa gharama hiyo, ni kwamba gharama ambayo imetumika na mtu aliyewekeza kwenye ujenzi, yeye ana umri wa miaka 34 hivi, lakini tayari ashawekeza kitu kikubwa hapa. Lakini sisi tumeona tumtafute ili kuweza kufahamu kidogo safari yake imekuwaje mpaka ameamua kujenga jengo kama hili, nani yuko nyuma yake. Yaani tunataka tujue kama kuna backup nyingine ambayo ipo nyuma yake ambayo ina support ili yeye aweze kufanikisha safari yake. Anaitwa Amelye Mhagama ambaye yeye yuko hapa Dodoma. Tumefika hapa tunazungumza naye akiwa ni nyumbani au ni sehemu ambayo anawekeza, atatuambia.
Kwa kweli mimi nimezaliwa wilaya ya Njombe. Mama yangu ni Mwalimu Efigenia Nzota, alikuwa ni mwalimu wa sekondari, amefundisha Njombe sekondari mwaka 93, tukahamia wilaya ya Mbinga, shule inaitwa Kigonsera. Kigonsera sekondari, mama alikuwa anafundisha pale. Amefundisha Kigonsera kwa miaka kama 10 na kwa mimi nimesoma Kigonsera kuanzia chekechea mpaka form 4. Nikaenda advance Galanosi sekondari mwaka 2006 mpaka 2008 nikamaliza Galanosi. Alafu 2008 nikaenda kusoma chuo cha medicine, clinical medicine cha matabibu, clinical officer Mafinga. Nilisoma kwa miaka miwili mwaka 2008 mpaka mwaka 2010 pale. Kwa hiyo nilitoka 2010 pale chuoni. Nashukuru Maza alikuwa anaendelea kunisupport na mzee pia yupo, lakini Maza kwa asilimia kubwa sana ndo nimekuwa naye. Yes, katika maisha yangu yote nimekaa sana na mama. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu wa support sana, aliendelea kunisupport. Mwaka 2010 sasa nikatoka ndo nikaenda Dar es Salaam katika kupambana pambana, ndo nikapata hiyo kazi ya medical attendant hiyo ambayo ilinifanya sasa baada ya kuipata nikapiga hesabu sasa kwamba nimeshapata hii, lazima nihakikishe nitarudi tena chuo. Kwa hiyo mwaka 2011 ikabidi tena nikaanze chuo upya, wakati wenzangu wakiwa ndo wanamaliza diploma ile, kwa mimi nikaanza tena diploma upya. Kwa hiyo nikasoma diploma yangu ya clinical medicine mpaka mwaka 2014 nikamaliza pale, na nilianza kwa kuajiliwa. Nakumbuka niliajiliwa kama medical attendant, yani kwa maana kwamba wale wahudumu wa hospitalini, wafagizi pamoja na wafuaji mashuka na nini kwa ajili ya wagonjwa. Nilikuwa nafanya kazi Kimara hospitali, nilifanya pale kwa muda fulani, baadaye nikarudi kwenda kusoma, nikasoma clinical medicine, nikatoka nikaongeza level kidogo serikalini ya muda fulani, na ilipofika mwaka 2015, 14 nilianza biashara ya kuuza dawa za binadamu, duka dogo tu, mfanyakazi mmoja nilikuwa naye na mimi mwenyewe nilikuwa wa pili. Na of course nilikuwa na vitu vitatu nafanya na vyote nilitakiwa nivifanye serious, kwa sababu nilikuwa narudi chuo, nasoma chuo, alafu nikawa nafanya hicho kibiashara, kiduka cha dawa kidogo, KDODM tunaita, duka dawa muhimu, na nikawa nimeajiriwa na serikali. Kwa hiyo nilikuwa na balance muda hapo wa kufanya vitu vyote. Kwa hiyo mwaka 2014 ile 2015 nikamaliza chuo, alafu nikabaki sasa na kiduka cha dawa kidogo pamoja na kazi ya serikali. Lakini nikaona kwamba mahitaji sasa ya duka la dawa, watu wameshaanza kunifahamu, wanakuja. Ikabidi pale sasa nione nipate ujasiri mkubwa wa kusema hapana, yani hapa inabidi duka la dawa hili nilibadilishe nifanye dispensary. Kwa hiyo nilisubutu, niliwekeza nguvu kubwa pale, nikaenda mwenyewe kwenye mamlaka zote, nikapita, nikafuatilia taratibu, nikapata usajili wa dispensary Kimara kule. Nikafanya nayo huku nafanya kazi na serikali. Kwa hiyo mambo sasa yakawa yameshaanza kuwa yananibana sana. Mwaka 2017 nikaanzisha pharmacy Mbagala, pharmacy ya jumla Mbagala, yes. Kwa hiyo nikawa napambana sana, muda hata wa kupumzika kwa kweli ulikuwa haupo kwa sababu ilikuwa ni kazi kazi. Nalala saa 7 za usiku, inabidi uamke saa 11 au saa 10 usiku. Yes, kwa hiyo nilipambana sana. Toka 2017 nikaenda nayo, nikapambana sana. Nikiwa nazingatia vitu vyote vinavyohitajika kwenye masuala ya biashara, kwa maana ya kwamba nidhamu jumla inatakiwa sana. Kwa maana ya kwamba muda wa kuwepo kazini, namna ya kuongea na wateja, namna ya kuongea na supplier wako, namna ya kutumia pesa unazozipata kwenye biashara, na vile tena uzirudishe huko huko. Yes, kwa hiyo nikapambana sana mwaka 2017 nikisaidiwa sana na nikiwa sana sana na mdogo wangu anaitwa Benvenuto Nzota, nikiwa naye tunafanya naye shughuli pamoja. Kwa hiyo tulipambana sana. Basi mwaka 2020 nikaona tena opportunity ya Dodoma kwamba huko pia tunatakiwa tufungue branch yetu nyingine. Kwa hiyo nikaja huku nikaanzisha branch mwaka 2020, nikaendelea nayo sana, nikaisukuma sukuma. Nashukuru Mungu mwaka 2021 pia tukapambana sana, tukasema ngoja tuende Arusha. Kwa hiyo tukafungua pia Arusha mwaka 2021. Kwa hiyo tunazo branch tatu ambazo zinaitwa Nzota Pharmacy, lakini zilikuwa ni mapambano makubwa sana ambayo tumeyafanya kwa muda huo. Kwa hiyo nidhamu tuliokuwa nayo kwenye kazi, kujituma tulikokuwa nako, hasira tulizokuwa nazo kwenye kutafuta, ndiko ambako baadaye kukatufanya tuweze kufika hapa tulipofika leo. Ndio maana unaweza kuona tunayo hii kitu.
Okay. Ujenzi wa hili jengo ulianzaje na gharama kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, unaweza kuwa na kumbukumbu vizuri?
Yes, naweza kukumbuka vizuri. Hapa nilianza kujenga, of course nimejenga kwa mwaka mmoja, exactly mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tulianza kujenga mwishoni mwa 2021. Yes, na kuna wakati nilidelay kama miezi 4 hivi mitano nilisimama. Yeah, kwa hiyo nimetumia pesa nyingi kweli, kama unavyoona mwenyewe hapa nimetumia pesa nyingi. Zinakwenda huko around mia, mia na kwenda kuitafuta B na B na point, kwa sababu kama hivyo unaona bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavimalizia ambavyo kwa kweli ukivijumlishia vyote utapata bilioni itafika na point, kwa sababu utatakiwa kama hivyo unaona sasa tulishamaliza tiles nini kila kitu, sasa tutaingia kwenye furniture ambazo sasa inatakiwa lazima tuziweke furniture ambazo ni za quality hali ya juu sana. Kwa hiyo ndio maana ukifanya sum up haraka tumeshafika kwenye B.
Okay.
Yes, kwenye B tumefika.
Ni nyumba ya kuishi au ni kuna kitu nakifanya hapa?
Kwa kweli kwa mwanzoni unajua mambo yanakuwa yanakwenda yanabadilika kulingana na jinsi ilivyo. Kama unavyofahamu sasa hivi Dodoma kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la watu. Kama hivyo unaona serikali imehamia huku, maendeleo yanaelekea huku. Mawazo yalikuwa ni nyumba tu ya kuishi. Yes, nyumba ilikuwa ya kuishi, lakini tulijenga ambayo inaweza ikaswit vitu vingi. Lakini kwa sasa hivi ukija kuiangalia na mahitaji jinsi yalivyo, tumeamua kukaa na kufikiria kwamba hii nyumba sasa tunabadilisha matumizi yake, na tupo kwenye process za kuanza kuomba kubadilisha matumizi tuifanye iwe hoteli. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kimsingi tumekubali, tumeona sasa tufanye tu iwe hoteli. Yes, tufanye itakuwa hoteli.
Hii inakuwa ni ya kwako mwenyewe ama kuna mnakuwa ni team kwenye ujenzi wa hii?
Hapana, hii kwa kweli ni ya kwangu mwenyewe, ni ya kwangu mwenyewe. Dokumenti zangu zote zinasoma mwenyewe. Yes. Yeah.
Na ilikuwaje wakati wa kufight? Sababu mtu anaweza kasema nilifungua pharmacy Mbagala, nikaanzisha zahanati, baadaye nimefungua pharmacy kubwa ya jumla, nimefungua Dodoma, nimefungua Arusha, leo najenga nyumba kubwa kama hii. Kuna mtu anaweza kabaki na maswali. Unaweza ukatupa safari kidogo kwamba na ukubwa ulikuwaje?
Yes. Hivi vitu bwana, yani mimi ninaishiaga kusema pale pale kwamba nidhamu. Nidhamu tu ndio ambayo inatakiwa sana kwenye biashara. Ni kweli tumepambana sana na mdogo wangu ambaye mimi baada ya kuanza biashara zangu sasa zinaanza kuwa kubwa, alivyomaliza tu shule nikamwambia bwana njoo tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo nimekuwa naye kwa miaka hii yote, kwa hiyo ndio maana niko naye.
Yes, sasa mimi nazungumzia nidhamu kwa kiwango kikubwa sana, ndio inaweza kufanya mtu kakua au kabaki hapo hapo. Halafu pia na jitihada kubwa. Unafanya kazi sio peke yako, unafanya kazi na makampuni tofauti. Sasa yale makampuni yanakupa biashara, unatakiwa lazima uyalipe. Muda ukifika ulipe. Ukiwa umeshindwa kulipa on time, una notify, unaambia jamani nimeshindwa kulipa on time. Kwa hiyo unaweza kuwa unapata pesa nyingi, ukawa huna nidhamu nazo, hauwezi kwenda mbele. Kwa sababu ukipata pesa leo, pesa nyingi, unatakiwa lazima ujue kwamba biashara ina ups and down. Kwa hiyo ukipata pesa nyingi, usifanye kitu ambacho hakitakuwa uwekezaji. Kwa hiyo sisi tukipata pesa tunairudisha tena kwenye biashara yetu. Usingeweza kutukuta labda tunakwenda kwa ajili ya kununua vitu au kufanya kitu ambacho kisingeweza kuleta tena faida au kuleta tena nyuma biashara izidi kuendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana sana kukuza mtaji wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia sana discipline, tulikuwa tunaangalia sana tunatakiwa tuwahudumie wateja wetu kwa wakati, tunatakiwa tuwahudumie wateja wetu kwa lugha nzuri, tunatakiwa tuwalipe wafanyakazi wetu kwa wakati. Tulikuwa tunaangalia sana corporate zote tunazofanya nao kazi, aidha mabenki au nani, tunafanya nao kazi kwa uaminifu wa hali ya juu sana. Yes, kwa hiyo hivyo ndo siri pekee ambayo au namba pekee ambayo inaweza kufanya tunaweza kufika mpaka huko.
Okay. Ulianza na mfanyakazi mmoja mwaka
2014.
2014.
Yes.
Leo 2023. Una namba ngapi sasa hivi?
Sasa hivi bwana nina wafanyakazi almost kwenye payroll wanakuja kama 90. Yes, 90. Na tumewa categorize. Kuna wale ambao tunafanya nao kazi kama permanent kabisa ambao ni employee tunao almost wako kama 50 na 40 na tunafanya nao kazi wale ambazo sio za permanent. Yeah, na katika hao tunao graduate kama 20 plus, 25, 20 something plus wapo, yes, ambao tunafanya nao kazi. Na watu wa chini kabisa ni form 4. Kwa diploma hapo tunao pia wengi na graduates pia tunao wengi.
Okay. Ni kijana miaka 34, unawezaje kuhimili mihemko ya watu 90 mpaka 100?
Tunakuwa tuna utaratibu wa kuongea siku zote na watu wetu, yani hao tunaofanya nao kazi, na actually yani niseme kwanza kuona kwamba hawa ni watu ambao unafanya nao kazi, ni watu ambao wanakuletea, ni watu ambao na wao wanapata. Kwa hiyo unatakiwa lazima uheshimu. Kwa hiyo tunaishi kama ambavyo unajua binadamu hawezi kukosea na nini, tunaishi kwa kuendelea kuelekezana na kuendelea kujifunza kila siku. Mimi mwenyewe napitaga nasoma soma vitu tofauti tofauti, nikikutana na mtu ameenda mbele zaidi nakaa naye chini hivyo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunaweza kuendelea kuwa nao zaidi na kuwa manage, kwa sababu tunakuwa tunarekebishana, tunafundishana na tunakuwa tuna vikao vyetu vya weekly kama bodi, yani kama staff wa pale, tunakaa tunaangalia wiki hii tulifanya nini, tulipungukiwa wapi, tunatakiwa tuongeze wapi, tunafanya kwa mtindo kama huo. Kwa hiyo mtu akikosea anaambiwa, bwana hapo umekosea mara mbili mara tatu, bwana sasa hapa inakueje, faini kidogo au vipi. Lakini kwa kweli tunajaribu kutengeneza upendo ule wa hali ya juu sana wa kuweza kuishi na wafanyakazi, ambapo kila mtu mfanyakazi anapokuwa anasema sasa nakuja kazini kufanya kazi Nzota, yuko happily. Yes, yuko happily, sio kwamba anakuja yani, sababu kuna wakati mwingine mtu akichelewa sio lazima mtu umfokee hivyo, hapana. Chelewa unajua ni hizi ni hakupenda. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri sana ya mtu kupenda kuja kazini. Yes, yeah, mazingira mazuri ya mtu kuja kazini. Kwa hiyo akiwa anakuja anafurahi, kwa hiyo anazalisha na sisi tunampatia on time na malipo yake na stahiki zake zote wanazipata. Nikapiga piga hizo kazi kidogo, baadaye nikaona sasa huku kwenye shughuli zangu binafsi kama kuna nihitaji zaidi. Yes, ndio maana nikaomba kuacha kule ili ni concentrate kwenye shughuli zangu binafsi.
Okay.
Hapo ndo nikaungana sasa na bwana mdogo, naye ndo akawa na yeye amemaliza chuo, ndo nikaungana naye tukaendeleza.
Okay. Kijana mdogo kama wewe unajenga nyumba kubwa kama hii, hebu tupe historia kidogo, namna ambavyo ulipata kiwanja mpaka unaanza kujenga.
Yeah, nilikuja Dodoma mwaka 2020, mwaka 2021 nikakutana na bwana mmoja anaitwa Tumaini Mtei, wanauza viwanja.
Bwana akanipa kiwanja hapa, nikasema sawa. Basi 2000 na ilikuwa kama milioni, kwa sababu hapa ni viwanja viwili kwa pamoja.
Na ilikuwa bei gani?
Vile viwanja nilinunua kama milioni 20 at that time, yes, milioni 10 10, kwa hiyo vikawa ni milioni 20 nilivinunua, yeah. Kwa hiyo mwaka ule ule, mwaka 2021 mwezi Novemba, nikawa tayari nimeshatafuta kijana wangu fulani nilisoma naye chuo, yeye ni architect, anidesignie jengo fulani ambalo litasuit nyumba kubwa yenye vyumba kama 10 na ambayo itakuwa na vitu vingi sana, kila chumba kiwe self na nini, yani ya kisasa, nyumba nzuri ya kisasa. Kwa hiyo alinitengenezea, tukaanza ujenzi. Yes, tukaanza ujenzi, tumekwenda 2011 Novemba mpaka kama 2021 Novemba mpaka mwezi wa 4 2022 pale nikasimama kidogo. Ilivyofika 2022 Disemba nikaanza tena. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi, yeah, nimefika.
Okay. Kitu gani ambacho kilisababisha safari ya ujenzi ikasimama kwa muda?
Si unajua tunajiokota maokoto au pesa, kwa hiyo kidogo ilikuwa kidogo mahesabu yamekaa kidogo vibaya, japokuwa nimekimbia kimbia, nimejitahidi kwa kweli, lakini ilikuwa ilifika sehemu fulani speed imepungua kidogo kwa sababu pesa, kwa sababu ukiwa unatoa sana tu kwenye biashara unatoa, kwa sababu hiyo pesa kumbuka, lazima ifanye biashara kule, na tunapata pesa kwa sababu kwa huko tunakohangaika. Yes, ndio tunaleta tena kwenye kuwekeza huku. Yeah.
Kwa haraka haraka ukimwambia mtu kijana huyu ndo anamiliki huu mjengo na hili jengo kubwa ambalo linaonekana hapa nyuma, haraka sana watu wanakimbia kwenye biashara ya dawa za kulevya. Kwako ukisikia kauli kama hizo ama watu wakifikiri kama namna hiyo, nadhani inakusumbua kiasi gani?
Kwa kweli inakata na inaumiza kwa sababu bado mimi nashindwa kuelewa kwenye jamii yetu kwamba kwa nini watu huwaga wanadhani vijana hawawezi kufanya. Mimi naona opportunities za kufanya ziko nyingi sana. Na nawafahamu wale vijana wengine wengi tu ambao wamefanya mambo makubwa tu, inawezekana tu labda jamii haiwaoni, lakini watu wanaweza kufanya. Na sasa hivi kinachotakiwa ni watu kuziona fursa, ziko nyingi, ni watu kuziona zile fursa na kuzifanyia kazi. Kuna vitu vidogo sana ambavyo vinawaangusha sana vijana wenzangu wengi sana ambavyo mimi naviona vingi sana, na ni hivyo wakivicollect nadhani ndio wanaweza kuvifanya. Kwa mfano muda, yani unakuta kuna mtu ikiwa inachezwa mechi ya let's say ya Arsenal saa 2 usiku, anaanza kuwa na akili hiyo toka asubuhi kwamba game iko saa 2, kwamba hii mechi sitaki kuimiss. Lakini kumbe ile tayari ule muda wote ule unaupoteza kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Inatakiwa mtu uwaze sana uzalishaji. Unaweza ukapata saizi hapa shughuli moja mtu unafanya, let's say umeajiriwa ni mwalimu, unatoka shuleni saa 9 hivi, ukitoka saa 9 mpaka saa 2 usiku una shughuli gani unafanya? Hakuna, sio? Ule ni muda ambao mtu unaweza ukapata pesa. Lakini pia Mungu anatoa riziki kwa kila mtu. Kama wewe leo unaweza ukawa na shilingi 100,000 ukaenda kununua vitu ukavipanga sehemu ukauza, maana yake biashara ipo, sio? Maana yake unauza na biashara ipo. Kwa hiyo unatakiwa sasa ufanyaje kama kwa siku unauza shilingi 10,000, sasa ufanyeje ili utoke kuuza kwenye shilingi 10,000 kwenda kwenye shilingi 20,000, sio? Hapo ndio inakuwa kidogo mtihani kwa watu. Lakini pia unapouza kumbuka zile ni pesa za biashara, zinatakiwa tena zirudi kwenye biashara. Kwa hiyo kama una mauzo ya shilingi 10,000 kwa siku, inawezekana faida yako ikawa pengine ni shilingi 5,000. 5,000 ni mtaji, 5,000 iliyokuja juu ni ya nini? Ni ya biashara, ya faida. Sasa ile 5,000 ya faida ile ile ndio inayotakiwa itoke katika matumizi. Sasa hapo kwenye matumizi pia ndio tatizo la vijana wengine, kwamba unatakiwa lazima katika ile 5,000 umake sure matumizi yanayolani ofisi ambayo ni ya msingi ndio yatoke kwenye ile, na stili katika ile 5,000 ile lazima uhakikishe tena nyingine inarudi kwenye biashara. Hasa pale ndio utaona mtu anakwenda kununua vitu ambavyo kwa wakati huo havikutakiwa. Anaweza kwenda kununua labda simu ya bei juu, Anaenda kununua gari ya bei, kitu ambacho kitazidi kuendelea kuchukua hela zaidi ya kwenye biashara yake badala ya kuingiza hela zaidi kwenye biashara.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa. Kuna changamoto ambazo kama kijana unapitia na zinaweza zikakwamisha mafanikio yako. Imewahi kutokea?
Yeah, kwenye shughuli zozote zipo changamoto, na ukiwa haupati changamoto nadhani unakuwa hufanyi kazi. Yes, kwa hiyo changamoto zipo, unakabiliana nazo. Kabiliana nazo. Changamoto ni nyingi, ushindani, watu wanakuja na mbinu tofauti tofauti za biashara, na kila mtu ili apate. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa kuendelea kuwa na ile fighting spirit ya kwenye kila kitu chochote. Yaani kwanza mimi kitu chochote ambacho kikitokeaga najuaga hili lazima lisolviwe. Hakuna kitu ambacho siwezi kukisolve. Let's say kwa mfano, inatokea let's say dawa zime expire, ziko kwako tayari, ni bonge la hasara. Hiyo ni changamoto ya dawa ku expire kwenye biashara. Sasa unafanyeje? Lazima ukubaliane kwamba next time sitaruhusu hiki kitu tena kitokee. Yaani nitajitahidi kwa hali ya juu sana dawa zisi expire. Au labda kuibiwa ni changamoto mojawapo. Unajaribu kupunguza zile riski za kuibiwa, aidha kwa kuangalia ni watu gani utawaajiri, vile vitu vyote vile ambavyo vitasababisha wewe uweze kuibiwa, kuexpose vikaibiwa, unajaribu kuzi minimize zile riski usiibiwe. Kwa hiyo changamoto ni kuzikabili, sio kuzikimbia.
Umewahi kukatishwa tamaa, mtu ameamua kukatisha tamaa tu usiendelee kuelekea mafanikio yako?
Yeah, imewahi kutokea especially kile kipindi ambacho nina opt kuacha kazi ya serikali kama clinical officer, kama tabibu. Sasa nataka niingie mtaani alafu sijui kama mwisho wa mwezi nitakuwa napata pesa. Yeah, walikuwa watu wako ambao wanasema unawezaje kuacha hii kazi, tayari upo huku na nini, huku ukienda huko unaweza usiende huko, acha hivyo. Lakini mimi nikaona ngoja nitimize ndoto zangu. Lakini wengine wanaweza kukwambia kwa nini unafungua branch nyingi, utawezaje kuzisimamia? Lakini kumbe ukishaanza kusema kwa nini, ndio unakosa, unashindwa. Lakini unasema let me do, nitaona hapo hapo changamoto nitakayoikuta hapo hapo nitaikabili hapo hapo. Yes, kwa hiyo ndio maana unaona nikawa na courage ya kufungua branch zingine na kuendelea kufanya hii shughuli yangu. Japokuwa wako ambao wanakukatisha tamaa kwamba walikuwa wananikatisha tamaa, usiache kazi ya serikalini, ni kazi ya uhakika, unaendaje kwenye kazi binafsi, vipi ukifilisika? Lakini tunachokifanya kitu kikubwa ni kutunza nidhamu ili tusifilisike, tusiyumbe. Yeah.
Umewahi kufikiri kwamba ushirikina unaweza ukakusaidia kufikisha safari yako, na pengine umewahi kuhusishwa kwenye hilo?
Hapana, sijawahi kufikiria na nashangaga watu wakizungumza hivyo vitu. Vitu vyovyote vile vinafanywa kwa nidhamu, jitihada na ubunifu. Hakuna namna nyingine yoyote. Mtu yeyote yule, kama ulikuwa umefanya kitu chochote kwa jitihada, lazima upate. Hata tuliokuwa tunasoma shuleni, kama ulikuwa usomi, ulikuwa ufaulu, sio? Lakini kama ulikuwa unasoma, ulikuwa unafaulu. Ndio hiyo hiyo ndio method ambayo ipo applied pia kwenye kutafuta. Kama unatafuta, unapata. Kama utafuti, upati. Kwa mfano, unaamka saa 11 asubuhi, unakwenda shambani kulima, sio? Alafu unatoka saa 10 jioni. Na mwingine anakwenda shambani saa 2, anatoka saa 7. Mtafanana kwenye kipato? Hamwezi kufanana kwenye kipato. Lakini pia huyu anaolima anapanda kwa wakati, sio? Anapalilia kwa wakati, anatia mbolea kwa wakati, anafuata zile principles zote za kilimo, distance ya nini, lazima atavuna zaidi kwenye eka moja tofauti na yule ambaye hafuati zile principle za nani. Kwa hiyo principle hizi ziko applied kila sehemu, na kama jinsi ilivyo kwenye biashara kuna ukuaji kama ukuaji ambavyo upo kila sehemu. Ukiwa unazaliwa unakuwa hautembei, na biashara ndio hivyo, ikiwa imezaliwa inahitaji kuhudumiwa zaidi. Hupati kitu kwenye biashara, inakuwa ni muda wa wewe kutoa nguvu zako na akili zako kuilea. Baada ya pale itaanza kutambaa, kutembea, itaanza kukimbia, sio? Yes, na baadaye inawezekana ikazeeka zikaja kampuni zingine. Kwa hiyo hiyo ni principle ambayo iko applied kila sehemu, lakini huwezi kusema uta apply ushirikina kwenye Kwenye biashara au kwenye masomo au kwenye nini, hapana, ni jitihada na nidhamu. Yes, ni hivyo tu.
Vijana wanakuona, vijana wenzako wanakuona mtaani, wengine wanakuita boss, wengine wanakufahamu kwa kufahamu tu hivi, lakini unaonyesha mafanikio. Kuna majina ambayo umewahi kusikia ukiitwa ambayo sio mazuri?
Actually sijawahi kukutana nazo, na sijawahi kukutana nazo kwa sababu sijawahi kukutana na cycle ya watu wasionijua. Unajua watu kwa mtindo kama huo wanaozungumza hivyo ni wale sana ambao hawakujui. Yaani kama sasa hivi watu wengi watakuwa hawanijui ndio wanaanza kusema hivyo. Na kwa sababu watu wengi walikuwa hawanijui, lakini kwa sababu watu wengi wameniona kwenye haso zangu zile nilivyokuwa naanza nazo. Kwa wale wengi ambao waliona ndio ambao wanaweza wakazungumza namna nilivyoenda, lakini ambao hawakuona my starting ndio wanaweza wakasema hiyo lugha ya kwamba ni Freemason na vitu kama hivyo. Lakini nilivyoanza nashukuru Mungu kwa sababu bado kijana bwana. Kwa hiyo nilivyokuwa naanza ina maana watu wote wapo. Ni wachache sana ambao wanawezekana wamefariki, lakini wengi wapo ambao wanaweza wakatoa ushuhuda wa kuona jinsi gani nilivyokuwa napiga hizo hatua.
Okay. Sehemu kubwa ya washauri wako ni watu wenye umri gani?
Watu ambao mimi nashauriana nao?
Washauri wako.
Actually kwa asilimia kubwa sana mimi unajua yani siku yangu nzima ninamaliza nikiwa na vijana. Ni very rarely sana nikiwa na wazee, kwa sababu unajua ninafanya kazi na wafanyakazi wangu, staff wangu wengi ni vijana. Wafanyabiashara wengi ambako nafanya nao biashara huko wengi pia ni vijana. Wako ambao ni early 50s na wako wa 40 40, lakini wengi sana ni miaka 40 kuelekea kwenye 50.
Okay. Plani zikoje sasa? Kwa sababu tunajua tayari uko kwenye safari ya mafanikio, plani zikoje?
I say plani ni kubwa sana. Kichwa kinawaza mpaka kufika pengine miaka 50. Iwezekane niwe nimetoa ajira hata watu 10,000. Ni hivyo, ni vitu ambavyo naviona vinawezekana. Naona mazingira mazuri ya kiserikali yana support. Naona mazingira mazuri sana ya institution za kipesa, kwa maana ya kwamba mabenki yapo yana facilitate. Ni sisi tu kama vijana kuwekeza nguvu zetu nyingi kwenye kufanya kazi na biashara. Yes, kwa hiyo ninaona pakubwa, yes, kwa future. Yeah, naona kwamba nina deni kubwa la kufanya, kwa sababu hata sasa hivi tu nilipo simu za watu wanaoniomba kazi ni nyingi sana. Kila siku watu wanapiga simu, wanaonijua nani wanaomba kazi. Sasa na mimi naona opportunity nyingi za kusema kwamba hiki nikianzisha nitakisimamia kitaenda, hiki nikianzisha nitakisimamia kitaenda. Yes.
Tunakamilisha lini ujenzi na kuanza kutumika?
Kwa kweli tunaomba na kumuomba Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza kupanga ya kwako, mengine unakuta fundi akasema naumwa au gharama zikapanda, lakini nilikuwa napenda sana mwaka huu unaisha na hii imekwisha. Kama ni Januari basi tunaanza na matumizi. Yes, kama ni Januari tunaanza na matumizi.